Mila na tamaduni zilizopitwa na wakati zimechangia pakubwa visa vya ulemavu wa watoto katika kaunti ya Pokot Magharibi. Idara ya afya katika kaunti hiyo inasema kuwa zaidi ya asilimia 40 ya kina mama hujifungulia nyumbani. Kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, ni suala ambalo limechangia pakubwa kwa watoto wengi katika eneo hilo kuzaliwa na changamoto za kimaumbile.
Swat Nyorusoka amesafiri kilomita 40 ili kufika hapa kupata matibabu ya bure. Hii ni baada ya mwanawe kuzaliwa na ulemavu wa miguu ambao unaweza kurekebishwa.
Na kijana alikuwa na mashida mingi, alikuwa analia, hakuwa anaendanga shule.
Kaunti ya Pokot Magharibi ni mojawapo ya kaunti ambayo ina idadi ndogo ya akina mama wanaotafuta huduma za kujifungua hospitalini. Hali hii imechochewa na baadhi yao ambao wanaenzi tamaduni zilizopitwa na wakati kama vile tohara kwa mwanamke na kutoamini tiba za kisasa.
Kwa ujumla nyingi sana zinapatikana, wamama wanapenda kuzalia nyumbani, hawataki kuenda kwa huduma ama kwa hospitali ili waweze kupata huduma ya kwanza,
Ni hali ambayo imechangia pakubwa watoto kuzaliwa wakiwa na changamoto za kimaumbile na kusababisha wengi kuhitaji matibabu ya kurekebisha maumbile. Madaktari kutoka hospitali ya Kijabe wakijitolea kuwasaidia mamia ya watoto kutoka maeneo tofauti kaunti ya Pokot Magharibi kurekebisha hali yao.
Vizuri watoto kama hawa waletwe katika hospitali ili waweze wasaidike.
ambapo pia kaunti itasaidia kuenda mashinani kuwafunza na kuwaeleza wamama ni vizuri sana kuenda kwa hospitali wanapojifungua ili waweze kupata huduma.
Serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi ikianzisha kampeni za kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kina mama kwenda kliniki wakiwa wajawazito ili kuepuka hali hii siku za usoni.
Ni hatia kwa mama kuzaa nyumbani siku hizi. In fact, sheria itapitishwa na County Assembly hivi karibuni hapa. Wewe ukizaa nyumbani hatutakupea basari watoto yako. Wewe ukikataa kwenda hospitali tutakuwa naangalia hiyo kadi ya watoto wapi, basari ndio hiyo. Hata mbegu ya kupeana karibu tupeane wiki hii ijayo ya mwaka huu, tunaangalia kama wewe unapeleka watoto wasaliwe hospitali na pia waende waone ile clinic and so on and so on.
Ufunguzi wa vituo vya afya mashinani pia vitasaidia pakubwa kukabili matatizo yanayotokana na akina mama wanaochukua muda mrefu kujifungua, sasa wakitakiwa kutumia vyema hospitali hizo kwa manufaa yao na kulinda kizazi kijacho. Kwa sasa watoto hao wataendelea kupata matibabu ya kurekebisha hali yao, huku wazazi wakitakiwa kuhakikisha wanawatoa walioficha nyumbani kwa sababu za kimaumbile. Kina mama katika eneo hili wametakiwa kuhakikisha wanajifungulia hospitalini ili kuepusha masaibu siku za usoni. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen.